Hebu ambia msee, hebu zima hizo.
Huyo hawa. Bro, unanimwagilia wewe nani? Wacha ujinga.
Toka hapa.
Zima hizi vitu zenu, tokeni hapa.
Eh, unanimwagilia nini wewe?
Toa wazimu hapa.
Toka hapa.
Bro, unanimwagilia mwanafunzi wako.
Hapa. Eh.
Yeah.
Mnafanya nini kwa msitu?
Nilikuwa tuition, hapa ni tuition.
Is that your business?
Hapa mko tuition.
Tuition.
Nilikuwa tuition.
Yeah.
Haya, sikiza mama ya huyu kijana najua mko hapa. Kaa hapa chini nani nakwambia.
Mnatujua?
Unataka nikuharass? Unataka kaa hapa chini. Kaa hapa. Sipendi ujinga, kaa hapo chini. Madam kuja hapa. Bro, unanimwagilia pombe wewe. Na unaniambia mimi unanimwagilia pombe wewe.
Na bado nitakunyeshea nini? Nini?
Bro, kaa chini nani?
Sasa nini na kila kitu anapatanga.
Huyo mtoto ni mkora.
Kila kitu anapatanga.
Wewe huyo mtu alikupigia, wewe huyo mtu alikupigia.
Mwalimu unasema huyo mtoto ni mkora na unajua.
Huyo mtoto ni mkora. Mimi ndio nimekaa na huyo mtoto kwa shule. Najua ni mkora.
Wewe ndio unamjua kutushinda. You are there?
Mimi hiyo mambo tuliongea na mama yake na tukasema wataenda polisi, sijui nimeharibu mtoto, nimefanya nini.
Aha.
Sasa hata nimefikiria pengine ni kuna kitu ingine ya maana tunaongea.
Haya, hiyo si ya maana.
Gani sasa hapa?
Hiyo si ya maana.
Gani? Sasa kuniambia mtoto amepotea.
Unajua mtu kwa misi.
Na uko na watoto wewe mwalimu?
Mimi
Ama ni kuongea tu unaongea juu?
wacha kushida ukiniuliza maswali personal. Kama niko na watoto ni wangu.
He.
Check. Hi my people. I think mumesikia kila kitu kenye huyu demu ametuelezea. Nani kuja? Umesema unaitwa nani?
Msijali na jina.
Sasa unajua ukituelezea jina ndo utajua. This man
Jina, the name doesn't matter.
tumepigia teacher juu tulisikia huyu kijana ulisema uliambiwa alionekana huko.
Nilipigiwa simu ameonekana this area. Lakini kufika
Wacha teacher afike, juu sisi tumejaribu kuangalia angalia hatujamuona na teacher amenia hata ndio huyo anakuja. Teacher harakisha kidogo, teacher harakisha kuja.
press.
Kwani umeacha gari wapi?
Jana hayuko.
Alikuwa amesema kwa simu eti ametoka town. Huyu teacher ama ameenda kumficha mahali. Huyu teacher anaweza kuwa alikuwa ameenda kumficha mahali, si ndio?
Ni kama anajua mahali huyo mtoto wako.
Wewe mwambie akupee. Umesema ni kazi yako ama ni brother yako?
Ni kazini yangu.
Mwambie akupee kazi yako.
Atanitolea mahali yuko.
Tuko poa sana.
Kwani mnanistua hivyo? Kwani kuna shida?
Mwalimu jiwekee salamu.
Tuna record teacher.
Shida ni gani?
Vile tu nimekuambia kwa simu, huyu msichana ameleta report that kuna mama hata sitaki kuongea. If you can read, hebu mpe barua asome. Mimi nimekuelezea kwa simu.
Barua iko hapa.
Mpe barua asome. Nimefanya siku hizi natembea na viti. Unasoma barua?
Barua uelewi ama ni nini?
Nimesoma.
Sasa tunataka utuambie mara ya mwisho uliongea na Eric lini?
Mara ya mwisho kuongea na Eric kama kumuona nile siku tulikuwa naye na mama yake huko.
Hamjaongea na Eric?
Hata hatujaonana.
Teacher sema ukweli. Juu mimi nimeona haya mambo yanaanza kuwa magumu.
Sasa mimi hata nimeona saa hii kwa barua ati Eric ameachia barua mama yake ameenda.
I decided in my own to move on at a better place where I cannot interact
Confusion. Pole, confusion. Si mama yake aliachia barua.
Oh, barua ni wewe ameachia.
with the people.
Aliacha kwangu kwa kazini yake.
I was ashamed, mom, for real, but trust me.
Oh.
This hiyo ni kazi yake.
Okay.
Hiyo ni kazi yake.
Uh-huh.
Na venye kunaenda, that's why tumekuita hapa. You have been close to Eric and Eric is missing. Na hii ndo barua aliacha. Na hii barua according venye iko, huyu kijana anataka kujifanya kitu mbaya.
Barua nimeona. Sasa tufanye aje?
Is your son Pop Eric.
Juu mimi hata nimestuka.
Umestuka na without wewe ndio unajua kijana mahali yako.
Nitajua aje? Wewe ndio mmenipea barua, nimeona saa hii amepotea. Najua pahali yako.
Umetokelezea Umetokelezea hii barabara. The same same road mahali Eric alikuwa amepatikana 20 minutes ago.
Ah, mimi ndo nimemwambia akuje. Ah, venye ulituambia ako na huku, mimi ndo nimemwambia akuje hadi hapa.
Nimepewa direction, madam.
So si eti ametokezea huku.
Nimepewa direction nikaambiwa pahali muko. So si eti nimepitia hii barabara. By the way huku hata sijui. So imebidi nikuje vile umenielezea.
Mwalimu.
So tujaribu kumtafuta tuone mambo itakuwa namna gani.
Sasa huku anatafuta wapi? Huku. Ako wapi?
Mimi nasikia alikuwa huko. Wewe unasema alikuwa wapi?
Mnajua pahali yako?
Unatuuliza ako wapi na tulikuwa tunafikiria unajua kulingana na barua.
Mimi nitajua aje surely? Juu Eric anakaa kwenu kama yeye ni kazini yako. Nitajua aje?
Alikuja kwangu jana.
Tufanye hivi, madam, kuliko wewe unasema uliambiwa alikuwa wapi?
Samuel alitokelezea, walimuona tu akipita. Sasa kutoka hapo
Huyo mwenye alikupigia simu alikwambia ako wapi?
aliniambia walimuona akitokelezea.
Walimuona huko. Madam, kuja tutafute
Sasa huku
Sasa kulingana na
huyu kijana.
atatafutwa wapi?
statement ati walimuona tu venye tu unaonanga tu mtu amepita.
Na hakuna hata nyumba.
So mimi nikuja kufikiria ati nitampa. Nikajaribu kuambia si at least msimamishe nifike.
Tampata.
Ati hataki kuongeleshwa, ni makasiriko.
Huyo mwenye alikuambia mnajuana?
Hapana, hata sijui alitoa namba yangu wapi.
Ni mtu alikupigia simu.
Ni mtu alinipigia tu simu.
Ama anaweza kuwa Eric mwenyewe anajikidnap.
Ama Eric ndiye amempea namba.
Unajua tu ama Eric, sio the other day Eric alijikidnap, si ndio?
Eh.
Alijikidnap akaitisha pesa kwa baba yake.
Akitaka akikosa nini na kila kitu anapatanga.
Huyo mtoto ni mkora.
Kila kitu anapatanga.
Wewe huyo mtu alikupigia, wewe huyo mtu alikupigia.
Mwalimu unasema huyo mtoto ni mkora na unajua.
Huyo mtoto ni mkora. Mimi ndio nimekaa na huyo mtoto kwa shule. Najua ni mkora.
Wewe ndio unamjua kutushinda.
Hey, my friend, ukitaka kujua mtoto vizuri uliza mwalimu. Sasa huku
Mwalimu.
Hiyo namba ilikupigia iko wapi?
tunamtafuta wapi?
Niko nayo kwa simu. Simu ni kama nimesahau hadi. He, enyewe mtoto ametukula kichwa hatatujua. He, sijui tumtoe wapi.
Sasa ndio nashindwa huku.
Sasa tutamtafuta wapi?
Huku tunamtafuta wapi shwari?
My people, huyu tutamtafuta wapi?
Kwa kishaka. Unajua kama ni place ingekuwa na manyumba hata mngeulizia.
Tunge.
Huku hata hakuna watu mwenye utauliza kama amemuona.
Sikatai hakuna watu. Na alijua aje hii mahali? Mwalimu, uko sure hauna ka topic kidogo unaelewa?
Sasa kama direction inapewa,
Unaweza kuwa umepewa direction lakini unajua story yote. Ama umepanga deal na yeye mtukule pesa.
mimi hakuna kitu. Pesa gani madam?
Inakuanga hivyo. Wengine we teacher, usiseme pesa gani.
Pesa gani surely?
Hii kitu ime happen. Kijana akajikidnap akaitisha pesa kwa babake. Aliitisha milioni 1 kwa baba yake.
Ha?
Ati sijui where I am, sijui I'm where, sijui nini nini na nini.
Hata kama imejikidnap utapeana pesa aje hivyo bila hata kuinvolve polisi? Hii ukora kama
Mkidhirita mtaua mtoto, tutafanya nini? Itabidi tulete pesa.
ai, hapana.
Itabidi tulete pesa.
Mimi siwezi peana.
Oh, kwa hivyo unajua mtoto mahali yako.
Sijui pesa siwezi
Huwezi peana. Unajua basi Eric mahali
Hebu shika
peana.
yako.
muongeleshe.
Kwani uko na pesa mingi aje?
Enda na yeye mkiongeleshana.
Unajua.
Uko na pesa mingi aje ya kuenda ukipea mtu amekuitisha? So wewe saa hii ukikidnapiwa, mama yako aitishwe milioni, ataenda kuuza nini shamba yake ama nyumba yenye anakaa?
Aha. Ngoja.
Ndio anini? Ndio akupe.
Ujue mtu anajuanga uchungu wa mtoto ni mzazi. Na kwa hivyo yeye akiitishwa pesa hatakataa kutoa.
Na mama yake ako wapi? Na mama ya Eric ako wapi?
Mama Eric tunajaribu naye hata yeye alienda kumtafuta hiyo side nyingine. Juu sasa hapa kila mahali imekuwa like Eric, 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 everything Eric.
Sasa mimi nimejua saa hii, kwa hiyo barua ndio nimejua Eric ameenda missing. Mimi hata mara ya mwisho nilimuona ile siku alikuwa na mama yake, sijamuona tena.
Hujawahi muona tena?
So
Okay, ngoja. Mara ya mwisho ulimuona na mama yake. Na yeye kulingana na venye alikuja kwangu jana, the last statement alisema tulikuwa na teacher.
Mimi sijaonana na Eric tena. Not
Are you sure?
Na teacher, sasa unatoka
unless huyo
Ngoja.
wapi? Juu naona uko na mizigo.
nimetoka town. Nyinyi ndio mmefanya hata nitoke hii stage iko hapa.
Ai,
Nimetoka town. Hata ukiangalia hizi ni vitu za nini?
isikuwa umeficha mtoto wenyewe madam.
Ai, namfisha sasa kwa nini? Nimfishe anifanyie nini?
Hey.
Mtoto utafisha uweke wapi shwari? Na unafisha wa nini mtoto?
Mwalimu.
Kung'ara inaweza kuwa ama tuangalie hapa, inaweza kuwa chakula iko hapa ametoka kumpelekea.
Mwalimu.
Kuna mizigo mingi hapo sana. Maybe chakula iko hapo.
Inaweza kuwa kuna vitu hapa.
By the way, mwalimu, uko manguo umetoka kununua.
Hapa hakuna chakula. Hizi ni manguo. Nimetoka kununua manguo. Si ndio?
He?
Hey, mi najipenda.
Kununua. Kununua.
Si ndio?
Sasa hapo nimeanza kupata. He, nimeanza kukushuku mwalimu.
Hapa unaona nguo ya kijana? Nikupe ruhusa usimwage.
Inaweza kosa kuwa umejipanganisha hapo, umezifold pamoja ndo tusijue sisi.
Hizi ni nguo zangu. Ah.
Eh? Ndo tusijue.
Sasa hii ndio mumeniitia surely.
Eh? Ulikuwa unataka tukuitie nini?
Mimi nilikuwa nafikiri I'm not the main cause.
Sio wewe ndio the main cause.
You are there?
Mimi hiyo mambo tuliongea na mama yake na tukasema wataenda polisi, sijui nimeharibu mtoto, nimefanya nini.
Uh-huh.
Sasa hata nimefikiria pengine ni kuna kitu ingine ya maana tunaongea.
Haya, hiyo si ya maana.
Gani sasa hapa?
Guy, hiyo si ya maana.
Hiyo si ya maana.
Gani? Sasa kuniambia mtoto amepotea.
Wewe unajua mtu kwa missing.
Kai.
Ai, kwani ni yeye wa kwanza?
Na mama yake akikuja utafurahia.
Unajua teacher, wewe unakaa you don't care about the story.
Me I don't care. Juu huyu mtoto ndio apotee.
Teacher, wewe nikaa uko huyu kijana nikaa ama uko na huyu kijana, the way you are talking it means you know something but you are hiding.
Mi siko na yeye, na hata mkitaka kukuja kwangu mko free.
Ama
Ah, oh,
huwezi muweka kwako. Kitu moja
Ama
nitamweka wapi?
tunajua, huwezi muweka kwako.
umetoka kumkombolea nyumba tao.
Kwani ni pesa na niko na pesa mingi aje ya kumwaga mwaga ati nakomboa nyumba, nikobolee mtoto nyumba.
Ama umetoka kumkombolea nyumba tao.
Inaweza kuwa maybe kuna venye mnafurahishananga.
Hai.
Sasa unataka
Maybe anakufurahisha kuliko mzee. Sasa unaona huyu kijana nikimpeleka mahali natulia
Sasa mmeanza kuongea ujinga.
hapana,
nitakuwa freely.
Mumeanza kuongea ujinga.
tunaenda kulingana na venye inakuanga.
Ah.
Na siku hizi unajua nyinyi walimu siku hizi mnataka hao vijana wadogo wadogo.
Wacha kutumia jina walimu. Be specific.
No, ni ukweli.
Be specific.
Walimu siku hizi mnatumia vijana wadogo wadogo.
Labda walimu wa kwenyu.
Si walimu wa kwetu.
Ni kitu imeonekana.
Labda walimu wa kwenu.
Na ngoja kwanza. Kwa hiyo shule yote kwani hakuna?
Unataka sasa kuniuliza kwani ukienda hospitali unaulizaga daktari kwa nini wewe unatibu roho mwingine anatibu kichwa?
Ngoja. Hapana. Hiyo si story na hospitali.
Na ni swali kulingana na vile umeniuliza.
Cause hapa ngoja.
Madamu uliambiwa alionekania wapi?
Walikuwa wametokelezea sijui kwa barabara gani. By the way hata sioni hiyo barabara.
Na wewe unasema walikuwa na nani?
Na walikuwa na nani?
Jua unasema uliambiwa.
Jua umesema walionekana.
Mi nilipigiwa simu. And me, cause ile tension nilikuwa nayo kusikia nimeona Eric wenu.
Akakwambia alikuwa huko.
So I was ile tu furaha hata nilitoka tu.
Ukadhani unakuja kumpata.
Na sasa hata kwenye ulielezewa ni kwa kishaka, unakuja umpate wapi? Surely juu hata tunamtafuta hapa, tunamtafuta wapi? Surely.
Mimi naona hii kitu tuende turipoti kwa polisi.
Ilipotiwa kwa polisi juu sasa surely.
Kisha itabidi umekaa kwa polisi.
Lakini unajua tukiripoti kwa polisi mwalimu, kuna mahali utaona shida.
Ai, mimi nawaambia mimi mambo ya na polisi siogopi. Kama ni polisi tuende.
Polisi uogopi?
Kisha unasikia hiyo mambo. Mambo na polisi haogopi.
Uogopi polisi?
Siogopi, unajua kama ningekuwa guilty,
Na ama ni kama alikuwa ametokelezea hapa.
Njia hapo.
Kuna barabara hapa.
guilty, hii ni kware.
Ama ni
Huko si ni kware.
Mbona unataka tuingie kwa unasema tuko ni kware?
Ah, si tuingie kama mnataka.
ha?
Mimi lakini mimi siingii, mimi sitaumwa na nyoka.
Kwa nini?
We, mimi najipenda.
Na kwa nini watu direct hapa?
Nimewadirect ama nafuata barabara yenye mnaenda nayo?
Madam, hutaki tuingie huku juu unasema huku ni kware.
Ah, kama mnataka ingieni, nitawangoja hapa.
Lakini hata madamu wewe unaona tukiingia hapa ni nani yako huku? Si huku kuko tu pea.
Ah, ingieni, mimi sitaingia. Mimi sitaenda kuumwa na wanyama huku.
Sawa, wewe kuja tuende tuone.
Sitaumwa na nyoka, niwafurahishe.
Eric, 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 Eric.
Mngesema, ungeniambia ninunue gumboot town. Nikuje niingie kwa kichaka.
Ha? Gumboot. Juu sisi tuko na gumboots.
My people.
Kama we unataka kuingia, ingia. Labda unapendana na nyoka, mimi siingii.
Ngoja, tuko na gumboots. Enyewe hata mwili yangu na nyoka tunatoshana.
Ingia. Mnajuana, mimi siwezi ingia huko.
Enyewe walimu wa siku hizi mtatuonyesha maneno. Maneno mko nayo.
Shida ni maneno mamambo na walimu, lakini mimi najua mara ya mwisho kuona Eric ni huo wakati walikuwa na mama yake na kuongea na yeye mara ya mwisho.
Tuongee naye.
Hapana.
Simu yako iko wapi?
Simu yangu nimeacha nini kwa gari.
Si umesema hukuenda na gari tao. Simu yako umeacha kwa gari.
Sasa gari na hide nini?
Huyu teacher kuna kitu ana hide.
Kama mnaona kuna kitu na hide, simufishue bana.
Kwani kuna kitu behind the scene by the way?
Hey, kama kunayo, unajua kama iko, simu yangu iko kwa gari by the way.
This is too much. You are telling us this, telling us that.
Hata ukiangalia kwa hii kibeti hakuna. Unataka kuangalia? Hapa kitu iko ni funguo ya gari pekee.
Telling us this, telling us that.
Madam, tuende na hii njia tu baby, tutokee mbele.
Hey,
Hii yenye tunaenda nayo huku mbele hatujui tunaendelea kuingia kwa msitu.
Mimi hata nimeshoka tayari.
Juu hata hatuwezi mtafuta tukiwa peke yetu. We have to involve the cops here.
Hata washa hivyo. Huku ni wapi tunatafuta mtoto shwari?
Twende na hii njia. Twende na huko. Madam, twende na njia gani hii? Si pia inatoka na mbele ama? Twende na hii njia.
I'm even confused.
Twende na huko. Hii kazi yetu ni ngumu mova. Tungetafuta kazi mzuri.
Mwalimu juu yako unalipwa. Sasa wengine hawana kazi mzuri.
Kwani yeye halipwi? No, kwani yeye halipwi?
Enyewe.
Nani amenilipa?
Hata yeye huwezi, no, huwezi fanya kazi bila mshahara.
Ama unataka kunilipa kwa kazi nafanya?
Mwalimu, unajua tukienda polisi tutaona unafutwa kazi. Ndio maana tumekuita vizuri ukuje tusaidiane kutafuta kijana na wewe.
Sasa nikuulize, kama singeajiriwa unafikiria ningekuwa nimekufa?
Haya.
Ningekuwa still na survive. So wacheni kushinda mkinitishia ati nitafutwa kazi.
Haya. Haya.
Kwani nilizaliwa nayo?
Haya.
Ala.
Mwalimu, you want to kill us.
Simu yake haingii madam. Simu ya Eric. Ukipigia Eric simu yake inaingia.
Aliacha simu.
Aliacha simu kwako? We.
Sasa bila simu watatafutwa aje?
Kumaanisha ni kama alikuwa na pain. To him alikuwa na pain sana yenye hakuwa anataka kuelezea mtu. Ndio maana aliandika barua akatoka.
Madam, si useme tu kwenye wewe kijana kama unajua tumalizane hii mambo.
Unajua mimi nimesema sijui na sitasema otherwise.
Bora tutakuzungusha tu hadi wewe umezoea gari, tutakuzungusha tu hadi uchoke useme.
Yeye amezoea gari, si ndio?
Mi nikishoka na yanaenda, si ati nitashida huku nikisunguka.
Naita maaskari.
Hao ni nani wako huko mbele? Naona watu mbele.
Ama labda ni yeye yako huko.
Hata sio yeye.
Ile ni main.
Mtoto wetu hapatikani.
Si ndio tunataka tutokee main road tuone.
Ile ni main.
Sasa nataka tutokee main road.
Teacher, do you have anything to say tukienda kumaliziana na hii mambo tukitafuta huyu kijana?
Mimi sina, na wishi yangu ni kijana apatikane. Sina lingine juu sijui pahali yako.
Na mbona hujashtuka wakati tumekwambia amepatikana hata hujashtuka?
Sasa mnataka nistuke? Kustuka ni kufanya nini? Kulia? Ama
He?
unataka nistuke aje?
Lakini teacher nikuulize.
Yaani umeichukulia tu normal tu.
Ai, si ni kitu normal. Watu watoto hupotea na wanapatikana.
Kwani kuna kitu unajua hutaki kutuambia mwalimu?
Hakuna kitu mimi najua.
Hebu ongea na huyu madamu, mimi sitaki kuongea na yeye. Ongea na yeye tukitembea tu
Mwalimu.
Mimi
Mwalimu.
tukitembea na yeye.
nimeshoka jameni.
Ongea na yeye. Hata pia mimi nimechoka.
Mwalimu. Tuelezee tu kitu unajua kidogo inaweza saidia.
Sasa hiyo yenye nimekwambia hakuna ya kuongezea. Juu sijui kwenye yako. Hata nyinyi ndio mmeniita na nyinyi ndio mmenipea barua.
Na in case God.
Kwa hiyo barua ndio nimeona Eric amepotea.
Na in case apatikane aseme wewe ndio ulikuwa unajua mahali yako, utasikia aje?
Si kuna sheria, kuna sheria, lakini mimi sijui kwenye yako. Na unless kuna deal umepanga, hajifishi aseme ni mimi. Mimi sijui kwenye yako.
Deal sasa.
Sasa huku leo.
Deal sasa.
Eh.
He, hiyo nayo nimesikia na wewe. Hiyo
Sasa tufanye aje?
chama katatu kutuexplainia.
Si mnaachia polisi kazi yao.
Sisi tuko hivi, tunazunguka, tuko tu tumeshtuka,
Sasa tumetokea kwa barabara ile side nyingine.
Tufanye hivi kuliko teacher kuja hapa.
hatujamuona.
Teacher kuja hapa. Nataka tumalize hii mambo once and for all. Tusimame hapa. Teacher, madam kuja hapa. Nataka uongee na huyu teacher akupe ndio huyu. Usimpembeleze akupe, ongea na yeye hapa. Nimekupea dakika 2 ya kumuongelesha. From here kama tunakaa chini tuongeleshane, tukae chini tuongeleshane, tujue venye Eric atapatikana.
Ukae chini na mtu hataki kusema kwenye aliona mtoto mara ya mwisho.
Basi ndio huyo muongeleshe, akikesi umchape kama unataka kumchapa si umchape.
Mlikuwa mmepanga mnilete kwa kishaka mnipige.
Mwalimu.
Hiyo ndio ilikuwa mpango.
Mwalimu. Hapana. Hatuwezi kukupiga mwalimu.
Yes, anasema unichape.
Nimekuongelesha in a low tone that sitaki dramas.
Sasa mnataka niwaambie nini?
Utuambie yes, ilikuwa hivi na hivi na hivi.
Mimi hakuna kitu ya kusema my friend. Sijui kwenye yako.
Una anything at all?
Hakuna.
At all.
Hakuna kabisa.
Hana any concept at least inaweza saidia in this.
Hakuna. Nakwambia mara ya mwisho nilimuona wakati walikuwa na mama yake. Na kuongea na yeye mara ya mwisho ilikuwa that day.
Okay.
So mkiniuliza hakuna kitu ya kusema haki. Sijui. Kabisa sijui.
Jana alikuwa shule. Mlipatana naye?
Hebu nikuulize madam, aya.
Mi sijui.
Si anasema hajakuwa na yeye.
Eh.
Wewe unasema ulimuona mara ya mwisho jana. Barua ndio ulipata jana.
Aha.
Mara ya mwisho ulimuona juzi. Barua ndio ulipata jana jioni.
Jana jioni.
Teacher, umesikia venye mambo iko? So tunataka utuelezee what is going on.
Mimi sijui.
Haujui.
Nimeona kwa hiyo barua by the way. Na hata kama hungenipigia simu singejua. So mi sina lingine la kusema.
Dani, ongelesha huyu teacher ama niwatafutie mahali mkae muongeleshane. Niwatafutie mahali.
Sioni tukisikizana, huu tunaweza uana. Sioni tukisikizana.
Sasa surely hii ndio mambo yenye mmeniitia tena.
Si
Mjue mna vituko.
Teacher, sisi tutakusaidia juu hii kesi. Unaona sisi tumekuita
vituko.
Unanisaidia kwani mtoto ni wangu?
kwa upole. Hii kesi ikifika kwa polisi.
Haya. Ati kama mtoto ni wako.
Unanisaidia ati ananisaidia, unanisaidia hapa ni nini unanisaidia by the way?
Mimi siongei tena. Kama unaongea vibaya hivi ati mtoto sio wako, mimi siongei tena.
Unanisaidia nini? Sasa mimi
Na uko na watoto wewe mwalimu? Ama ni kuongea tu unaongea juu?
wacha kushinda ukiniuliza maswali personal. Kama niko na watoto ni wangu.
Sikatai ni wako. Ndio maana hata huwezi kuhusu na Eriko.
Sasa mnataka nifanye aje?
Tufanye hivi.
Nimtapike?
Fanya hivi. Then waste time. Do you have anything to say?
Sina. Na mimi sijui kwenye yako.
Hauna. Do you have anything to say?
Mimi nataka atupee kuru ya mwisho kwenye alikuwa na Eriko.
Fanya hivi, wacha tutafute mahali tukae muongeleshane. Sawa? Wacha tutafute tu mahali tukae ama ikaje Mova? Tutafute mahali tukae mjue venye Eric atapatikana teacher, si kwa ubaya.
Tunaongea nini? Sasa sisi tutajua aje?
Tujue.
Me, I guess the best idea, acha tu tuende polisi. Alafu after there tutajua what next.
Before that ndo teacher amefika, wacha sisi tuangalie mahali tuongee. If not, nitakuruhusu uende kwa polisi.
Amesema hataki ni kuongea.
Sawa?
Sasa juu hataki kuongea, huwezi bembeleza mtu mzima, mkae chini muongee.
Sasa unajua mumeanza madharau. Mumeniita nikafanya respect, nikaacha mambo yangu, nikapita hapa. Nimefika hapa sikuwa najua mtoto amepotea, nimejua na nyinyi. Na sasa mumeanza kuniframe, mimi ndio najua kwenye mtoto wako. Fanyeni hivi. Si kuna sheria? Endeni polisi. Na msinipigie simu. Kwanza wewe namba yangu udelete wewe. Udelete namba yangu, kunipigia tena usinipigie. Jua hata ni kunisumbua mnanisumbua.
Teacher, tuende tukae chini tuongee.
Yes, njia ndo hiyo.
Hey, hey.
My people, wacha mimi nikae na huyu teacher.
Kwa kichaka hata sijui kwenye njia iko.
Wacha tu mimi niongee na yeye, tutafute mahali tukae chini tuongee, tuone mambo itakuwa namna gani juu yeye venye anaongea, anaongea venye anataka. Let me
Hamwezi sikizana. Hamwezi sikizana.
Wacha nitafute tu mahali mimi nitamconvince tu, mtakaa chini muongeleshane.
Hamwezi sikizana.
Sawa? Wacha tumfuate hivi, tukifika kule mbele nitafute mahali tukae tuongeleshane.
Hawezi sikia.
My people, mimi sina lingine, it's your boy Kito, road to 30K subscribers manze. Mimi nimesema thank you for reaching me 20K subscribers and now we are almost 20 point something. Mimi nimesema thank you. Wacha tuangalie mahali tukae chini tuongeleshane, tujue itakuwa namna gani. Tukutane next time. Bye bye.